عليكم ورحمة الله وبركاته.
ديني الإسلام وتحيتي تبتدي بسلام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, vipi utaweza kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kwa yapi utaweza kujipendekeza nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka ni mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba unaweza kujipendekeza nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hili la kumtegemea yeye Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Allah asema, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kumtegemea yeye Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sharti iwe ni kumtegemea inavyotakaniwa, kwa sababu kunao ibada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu na kunao nyingine ambayo kwamba ni ya wavivu. Ya kumtegemea Mwenyezi Mungu imekusanya masharti mawili. La kwanza, al-i'timadu ala Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtegemea Mwenyezi Mungu kisawasawa kwa kufanya maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake, kwa kufuata taa zake, wal ityanu bil asbab, na kufanya asbab. Yakipatikaniwa masharti mawili, ibada yako itakuwa imetimia biidhnillahi. Na lau itatakaniwa kwako wewe ulihamishe jabali kutoka mahali fulani ulipeleke mahali nyingine, ukawa ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, na yakapatikaniwa haya mawili, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukuondolea jabali hilo akupelekee mahali ile ambayo kwamba ulioamrishwa ulipeleke jabali hilo, kwa sababu yeye ndo aliyesema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yoyote mwenye kumtegemea yeye Subhanahu wa Ta'ala basi yeye anamtosheleza Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupambe kwa hili la kumtegemea yeye hadi siku ambayo kwamba tutakutana naye ili hali akiwa anatupenda.
عليه السلام.
Wabillahi
بالرفق وصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا وغفرانا.